Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, leo katika studio yetu tumetembelewa na mgeni. Tunataka kuongelea masuala mbalimbali yanayoizunguka jamii, ikiwemo swala la wazazi kuwalisisha watoto zao kazi wanazozifanya wao na sio kuwapeleka shule. Karibu.
Asante. Kwa majina anaitwa Sadik Sanga.
Asante na karibu DSS TV. Kama mzazi, unalichukuliaje swala la wazazi wenzio kuwalisisha watoto zao kazi wanazozifanya wao na si kuwapeleka shule wakajifunze?
Kitu cha kwanza mzazi kumpa nafasi mtoto kwenye ile kazi ambayo unafanya ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Hata wenzetu wazungu huwa wanafanya hivyo, lakini pale ambapo unamnyima elimu kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya wewe ili mtoto naye aendelee kuifanya wakati akiwa hana elimu, hiki ni kitu kingine na si kitu kizuri. Mimi nilifikiri mzazi mzuri ni yule ambaye anampeleka mtoto wake kwanza shule, kwa sababu siamini kwa wazazi, kwa mfano kwa umri wetu, kama kuna wazazi ambao wamefika kwenye nafasi nzuri, wengi wako elimu iko kiwango cha chini sana. Tunafanya biashara kwa sababu tu ya kuzoea, katika hali ya mazoea, hatuna ile elimu ya msingi sana kwenye hizi biashara ambazo tunazifanya. Kwa nilifikiri kama mzazi itakuwa ni vizuri akampa hiyo nafasi mtoto wake ya kumfundisha kazi akiwa ameshasoma tayari. Kazi hiyo haitakuwa pale alivyoianza yeye, itakuwa imesogea sana. Lakini ukimpa mtoto, wewe hujasoma, unamleta mtoto wako naye hajasoma, unaona ni familia ambayo itakuwa si kitu kizuri kukifanya.
Asante. Labda kuna wazazi wengine wanakuwa hawana uwezo wa kumpeleka mtoto shule akasome akajifunze. Anapokuwa anamlisisha ile kazi, unadhani anakuwa amekosea?
Hiyo sasa ni changamoto, na kuna kitu ambacho mimi nakiamini, matajiri wote ambao unawaona hawa, sidhani kama kuna mtu ambaye ana elimu ya kutosha.
Ndio.
Swala la mafanikio ni ishu nyingine, lakini swala la elimu nayo ni ishu nyingine. Ila tunachokizungumzia kama ni kwamba mzazi ameshindwa, hiyo ni ishu nyingine pia, yaani kwamba mzazi ameshindwa na ile kazi anaona bora basi wajikwamue kutoka pale walipo, lakini elimu ni kitu cha msingi sana. Angejitahidi huyu mzazi kwa kile kidogo anachokipata. Sitaki kuamini kama shule zote ni za gharama kwamba zina kiwango kimoja, kuna kiwango kidogo, lakini tuhakikishe mtoto anakuwa amepata elimu ambayo inamtosha.
Asante. Labda unadhani kwa wale watoto wanaolisishwa kazi ambazo ziko yani zimewazidi uwezo wao, unadhani kuna hasara gani wanazozipata wenyewe au challenge, matatizo wanaoyapata hao watoto?
Changamoto ya kwanza ni kwamba kitu kitakuwa kiendelei.
Ndio.
Ni kitu ambacho kitakuwa kimesimama, yaani kwamba watakuwa wanapiga mark time, kwa sababu mtoto ukimpa mzigo mkubwa ni lazima hawezi kwenda nao hatua nyingi. Kwa hiyo itakuwa ni familia ambayo haiwezi kusonga mbele na haiwezi kupata mafanikio makubwa, kwa sababu unambebesha mtu mzigo ambao hawezi kuendana nao.
Asante. Ungependa kuwashauri nini wazazi wanaokusikiliza sasa hivi au wanakuona unavyokiongea hichi kitu, unapenda kuwashauri wafanye nini kwa watoto wao?
Cha kwanza wawapeleke watoto wao shule wakasome.
Ndio.
Cha pili, wakati anavyoendelea na masomo awe na muda ambao atakuwa anakutana na mzazi, anamwelekeza, na mtoto naye na kila alichoenda kujifunza atakuwa anakiona, anamwelekeza baba kama ni mama kwamba hapa tungepita njia hii itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu dunia sasa hivi bila elimu ni changamoto. Dunia imesogea sana na imekimbia mno.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, kama mlivyoweza kumsikia mgeni wetu jinsi alivyoliongelea swala hili la wazazi kuwalisisha watoto zao kazi na si kuwapeleka shule. Nadhani kwa wazazi wenye uelewa watakuwa wamepata kitu na wameweza kuelewa nini wafanye kwa watoto wao. Asante na karibu tena DSS TV. DSS TV, ulipo tupo, uendako tutakufikia. Asante.